Tunajadili moja kati ya kanuni hiyo ni ya 19(1) ambayo inataka kuwe na kutakuwa msimu ujao. Unajua juzi tulikuwa tunasema hapa tunazungumzia ngao ya msimu huu, lakini tutakapofungua msimu ujao, ngao ya jamii huwa inafungua msimu.
Msimu ujao, msimu huu. Si ndio msimu umeshaanza jana?
Yes, sasa kuna marekebisho ya kanuni
Mhm.
Okay.
Ndio.
ambayo yanataka msimu ujao wakati unafunguliwa kwenye mechi ya ngao ya jamii, ile mechi moja tu ambayo
Ndio.
Ehe.
tunaijua
Ehe.
Ehe.
sasa wamebadilisha, kutakuwa zinachezwa, zitakuwa timu nne sasa.
Kwenye ngao.
Kwenye ngao ni timu nne. Mnanielewa vizuri?
Musa anacheka nini?
Sawa.
Hebu tulia Musa.
Badala ya kuwa na timu mbili ambao ni bingwa wa ligi na bingwa FA, sasa wanasema kwamba kutakuwa na bingwa FA akipatikana na timu ya kwanza mpaka ya tatu za kwenye ligi zitacheza nusu fainali na fainali, mchezo wa
Eh. Ndio. Ndio.
Sababu ni nini?
kutoana.
Sababu alizosema?
Sababu wanajua wao, bado wanajua wao, unaona. Lakini pia kutakuwa na huo mchezo mmoja wa fainali.
Mhm. Wewe unaona ni maboresho yenye afya ama kidogo yana ukakasi ndani yake?
Mimi hiyo wala sitaki sana. Mimi kitu kingine ni timu 10 wachezaji 12 wameidhinishwa.
Mimi bado dumizi mimi imenishangaza bana. Sehemu zote, ligi zote tunazozifahamu sisi duniani, ikifika wakati wa ufunguzi wa ligi kama Ujerumani wana DFB Pokal, si ndio?
Hebu eh. Eh.
Ndio, kuna Super Copa ya Italia hivyo.
Kwa hiyo zinachezeka ni timu mbili.
Ndio.
Kama ni Spain ina maana ni bingwa wa La Liga na bingwa wa Copa del Rey, si ndio inavyokuwa?
Ehe. Ndio.
Anyway, ni kama Super Cup ya Champions League ambapo bingwa UEFA Conference League na UEFA Europa League wanacheza ili kufungua msimu.
Kwa Champions League na Europa League. Ama kama ligi ya England, baby mama, ni
Hivyo hivyo.
Ehe.
bingwa wa FA na bingwa wa ligi.
Na
Ikitokea timu moja imechukua zote mawili, ndio hapo anacheza namba 1 na namba 2.
namba 2.
Sasa hawa
Na inaitwa Community ngao ya jamii.
Shield, hawa wanne wanatuletea wa nini sasa?
Maboresho haya yamelenga nini? Maswali matatu yanakuuliza jemedari, unijibu bana. Unanipigia tu ai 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 ai.
Mama, mimi kusema ukweli moja kwa moja, tukienda kwenye best practice anayosema Musa, yani hatuioni anyway.
Eh. Ehe.
Sawa. Sasa wao wametoa kanuni, hawajatuambia kwa nini wameamua kuboresha namna hiyo.
Kufanya hivyo?